Halo ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama mahali ulipo siku ya leo. Nianze kwa kuwashukuru wengi ambao umeendelea kutuma shuhuda zenu ya mambo ambayo Bwana ameendelea kuwatendea. Na kama unanitazama leo, Mungu amekutendea jambo lolote hata katika majira haya ya mfungo wa siku 100 wa Efata, au Mungu amekutendea jambo lolote kupitia kipindi hiki, ni muhimu kutuma ushuhuda wako tusikie kila ambacho Bwana ametenda, maana kila unaposhuhudia muujiza wako unazaa ushuhuda mwingine. Na unianze kwa kuleta tena ushuhuda chache, nikupe mbili ambazo Bwana ametenda kati ya nyingi ambazo tumeendelea kupokea. Shuhuda wa kwanza anasema, Bwana asifiwe mchungaji, namshukuru Mungu nimepokea uponyaji wa vidole vyangu kupitia Redeemer's Hour. Vilikuwa vimeoza na sasa vimekauka, na sasa nimeweza kufua nguo. Sifa na utukufu kwa Mungu. Dada huyo alituma maombi yake akisema, akishuhudia kwamba vidole vya mikono yake vilikuwa vimeoza, hawezi kufanya kitu chochote kwa vile vidole. Lakini baada ya kutuma maombi, baada ya siku chache, Mungu ametenda muujiza na vidole vilivyokuwa vimeoza sasa vimepona, na Mungu amemweka huru. Ana uwezo wa kufulia nguo vidole vyake, mikono yake iko mizima. Tunampa Mungu tukufu kwa matendo yake. Shuhuda wa pili unasema, Bwana asifiwe mchungaji, pole na majukumu. Naona unaendelea kuwasaidia watu wengi wanaofunguliwa nikiwemo mimi. Asante sana, Mungu akubariki, akubariki sana. Ambaye nilikuwa nikisumbuliwa na harufu mbaya, ninakushukuru tangu niombee shida hiyo iliisha kabisa. Ninamtukuza Bwana kwa huo muujiza. Na huyu mama alikuwa anateseka na harufu ambayo imekuwa ikimsumbua kwa muda mrefu, amekuwa ananuka harufu ya kutisha. Lakini baada ya kutuma maombi yake, baada ya kupokea kipindi hiki, Bwana ametenda muujiza, harufu hiyo imetoweka na sasa yuko huru. Huenda umenisikia ushuhuda huu na una tatizo kama hili. Mungu aliyetenda kwa huyu, ninaona akilitenda kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa haya na mengine tunampa Bwana utukufu aliyemtenda miujiza. Nao siku ya leo nitakuwa nikimzungumzia Mungu anayetenda mambo magumu. Mungu anayetenda mambo magumu. Haya yote ambayo tumesikia sio mambo mepesi. Kuoza vidole na ghafla vinapona kwa muujiza. Ametumia dawa kwa muda mrefu bila mafanikio, lakini baada ya kupokea neno la Bwana, pokea maombi na vidole vinapona, ni mambo magumu. Huyu ambaye ameteseka kwa muda mrefu akiwa ananuka harufu, akienda katikati ya watu ananuka, lakini kwa neno la Bwana ghafla ile harufu ikamwachia. Haya ni mambo magumu, na leo ninakuletea neno la Bwana ambalo limebeba kichwa, Mungu anayetenda mambo magumu. Ninaona leo akitenda magumu katika maisha yako katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa neno lako, liatamie tena linaposhuka kama mvua ya vuli na masika, isababisha mabadiliko kila mtazamaji wa Redeemer's Hour. Baba, ninakushukuru kwa usemi, maana unasema na watu wako katika jina la Yesu, amen. Ninamzungumzia Mungu anayetenda mambo magumu. Nataka ujue ndugu mtazamaji, ya kwamba mwisho wako katika lilo jambo, katika hilo tatizo, ndio mwanzo wa Mungu. Wakati unafika, unainua mikono, unasema basi. Nataka ujue leo ya kwamba mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Mtu mmoja akasema, ukiona bend, ukiona end, ujue Mungu ameona bend. Yaani ni mkunjo tu, Mungu bado anafanya kazi. Na leo nimekuja kwako, labda umefika mwisho katika hilo tatizo unalopitia, nataka ujue mwisho wako ni mwanzo wa Mungu. Soma katika kitabu Kile cha Isaya 55 mstari wa 8, Isaya 55 mstari wa 8, kuanzia mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana. Maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Na unisikilize ndugu mtazamaji, huyu ni Mungu anazungumza. Anasema maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu ya juu sana kuliko mawazo yenu. Wakati wewe unafika mwisho katika kufikiria jambo, mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Wakati njia zako zote zimeshindikana, nataka ujue ya kwamba njia yako sio kama njia za Mungu. Njia ya Mungu iko juu ya njia yako. Lile jambo ambalo limekushinda, Mungu ana njia zaidi ya bilioni 1 ya kutatua tatizo lako. Ninakuja leo kukuletea Mungu anayeweza kufanya mambo magumu, na ninaona leo akitenda mambo magumu katika maisha yako katika jina la Yesu. Ukisoma pia katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 32 ule mstari wa 27, Yeremia 32 ule mstari wa 27 anasema tazama. Na nimekuja kuambia mtazamaji, tazama, tazama, acha kuangalia mapito unayopitia, acha kuangalia changamoto yako, nataka uangalie leo. Mungu anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hilo ni swali Mungu anakuuliza leo. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lisiloliweza? Haleluya! Anakuuliza leo. Ninaamini mtazamaji unaweza kujibu hilo kama vile Ezekieli alijibu wakati mmoja akiwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Mungu akamuuliza, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mungu anakuuliza kila ambacho tayari yeye ana jawabu. Na angalia, nisikilize, anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Nisikilize, yeye aliyeumba mwili, yeye aliyekuhuluku. Nataka ujue hakuna jambo lolote katika mwili wako asiloliweza. Nisikilize, anajijibu mwenyewe. Ukisoma sura hiyo hiyo 32 ule mstari wa 17 anasema, Bwana Mungu tazama. Hivi Yeremia anajibu, Bwana Mungu tazama. Tayari na Yeremia ameona, naamini leo utaona. Bwana Mungu tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako na mkono wako na ukuu wa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno lililo gumu usiloliweza. Na sura ya 32 mstari wa 17 ni mwanzo, ni jibu la sura ya 32 mstari wa 27. Yani kabla swali, Mungu tayari ametoa jawabu. Nataka ujue kila mara tatizo linapokuja, ujue tayari kuna jawabu la hilo tatizo. Kila mara unapoona changamoto katika Mungu, tayari hiyo changamoto ina ufumbuzi. Sijui unapitia nini ndugu mtazamaji. Kila tatizo linalozaliwa kwa Mungu tayari kuna jawabu. Wakati anauliza katika mstari wa 27, je, kuna neno gumu nisiloliweza? Tayari ametoa jawabu katika mstari wa 17, hapana neno gumu nisiloliweza. 17 inatangulia 27. Nataka ujue leo, kama tatizo limekuja, ujue tayari Mungu ana njia ya kutoa. Sijui unapitia nini leo. Nimekuwa na maombi mengi ambayo nimepokea Kutoka kipindi kilichopita, wamama ambao wamekuwa wakipitia changamoto ya uzazi. Nataka ujue mama, haijalishi changamoto ya uzazi ambayo umepitia miaka na miaka, nimekuja kutangaza ya kwamba kabla tatizo lako halijawa, tayari Mungu aliumba jawabu. Na leo ninapotamka, ninakutanisha na jawabu lako. Ninawaombea wamama wote ambao mlituma maombi yenu na mnamwamini Mungu kupitia kipindi hiki, aliyetenda miujiza kwa wengine atawatendea. Pokea miujiza yenu katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, chochote kilicho kigumu kwako, kwa Mungu si kitu. Angalia, kuna wakati ambao Mungu alimtembelea Ibrahimu kwa wale malaika watatu. Nisikilize, baada ya kumtembelea akamaliza safari yake na kisha akamwambia huyu mkeo mwakani wakati kama huu atapata mtoto. Nisikilize, Sara akacheka kicheko cha kejeli. Na ukisoma katika Mwanzo 18 ule mstari wa 14, Mwanzo 18 ule mstari wa 14, Sara alicheka, lakini Mungu alisikia Sara alipocheka. Nao alafu akauliza hili swali ambalo Mungu amekuja kuliuliza kwako leo, akasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Korabashakatayaba. Kuna neno gani? Je, hilo tatizo lako ni gumu sana kumshinda Bwana? Maandiko yanaendelea kusema, akasema kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Haleluya! Lile neno lilikuwa nzito, lilikuwa na uwezo hata likamwezesha mama wa miaka 90 kupokea ujauzito, na wakati ule ule kama alivyosema Bwana, ikatokea Sara akapata mtoto. Nimekuja kuletea Mungu ambaye hashindwi jambo lolote. Sijali ni changamoto gani unaipitia leo, haijalishi madaktari wamekuambia nini, lakini namjua Mungu ambaye hashindwi jambo lolote, na leo anakutembelea hilo jambo lilokutesa kwa muda mrefu. Yeye aliyemzalisha Sara akiwa na miaka 90, leo anakutembelea na anakuzalisha mama katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza ndugu mtazamaji, Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Anachoweza kusema anaweza kufanya, anachoweza kusema anaweza kufanya. Na usijali tatizo unalolipitia leo, kama unaweza kuona katika neno la Mungu kwamba kuna mtu aliwahi kupitia tatizo kama hilo, na ndio sababu mahali pa kuangalia ili kutoka katika changamoto yoyote ni neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba jawabu ya kila changamoto ambayo unaweza kupitia duniani. Maana maandiko yanasema hakuna neno jipya chini ya jua. Lolote ambalo linaweza kuwa tayari limekwisha kuwa. Kuna mtu amewahi kupitia changamoto akatoka. Na leo nimekuja kutangazia Mungu aliyomtoa yule anakutoa leo katika jina la Yesu Kristo. Na hebu nikuambie kitu, kupe tu siri za mambo ambayo Mungu amewahi kuyafanya ili kuinua imani yako. Maana leo ninamwamini Mungu kufanya mambo magumu katika maisha yako. Na angalia Mungu anavyowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Anakutana na Musa, na anapokutana Musa anamwambia Musa, ninakutuma Misri uende watoe wana wa Israeli. Nisikilize, hakumpa hela Musa, hakumpa mtaji Musa. Umekuwa ukilia unatafuta mtaji. Nisikilize, alimwambia Musa, nenda watoe wana wa Israeli, wala hakumpa hela, alimpa uwezo. Na leo nimekuja kutangaza, labda unalia, unataka kuanzia biashara, hamna hela, nataka nikutangazie, Mungu akiachilia uweza, hela zinafuata uweza. Maligados kapaliaga. Na leo nimekuja kutangaza Mungu anaachilia uweza, maana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza. Akamwezesha Musa kuongoza wana wa Israeli zaidi ya milioni 4, karibu milioni 6 katika jangwa, wa kila milo yote miwili, asubuhi na jioni, bila kulala njaa. Huyu Mungu Anayeweza kufanya mambo makubwa, wala hakumpa hela wala hakumpa mtaji, lakini akamwezesha kuwaongoza hao wana wa Israeli wa kila mchana na jioni bila shida. Kwa nini? Hakuna jambo asiloliweza Bwana. Na leo nimekuja kutangazia ya kwamba sijali unachopitia, ninamjua Mungu aliyewalisha wana wa Israeli bila kutumia hela. Leo anakutana na wewe, anakutana hayo mahitaji katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, akiwaongoza aliamuru bahari ya Shamu na bahari ya Shamu ikafunguka, wana wa Israeli wakapita katika nchi kavu. Na usikiliza, maadui wao wakajaribu kupita kwenye njia ile ile kavu, lakini wakafunikwa na maji. Maana uwezo wa Mungu unaowasaidia wana wa Mungu hawezi kuwasaidia maadui zake. Na ndio sababu leo nimekuja kwako wewe ambaye haujatengeneza na Bwana, haujaokoka. Leo unapookoka, nguvu za Bwana ambazo amekuwa akiachilia kuwaponya watu kupitia kipindi hiki wenye shida mbalimbali, unapompokea Yesu leo, nguvu zake zitatenda kazi katika maisha yako. Kwa nini watu wengi wamepaki katika matatizo yao? Shida ni moja, ni kwa sababu nguvu za Bwana hazijawezeshwa kutenda kazi katika maisha yao, maana wamefarakana na Bwana. Njia ile ile iliyowapitisha wana wa Israeli, ile njia ikawagharikisha wa Misri. Kwa nini? Nguvu za Bwana zinafanya kazi kwa watu wake. Na leo ninaamini utakuwa mtu wa Mungu, na huyu Mungu anayetenda mambo magumu atatenda yale yaliyoshindikana katika maisha yako. Sikiliza, aliongea na samaki. Kusoma katika kitabu cha Yona sura ya 2. Yona ukianzia sura ya kwanza, alitumwa na Mungu aende kule Ninawi aweze kuwahubiria watu kama Mungu alivyomwagiza, lakini yeye akapanda meli akielekea Tarshishi, akaleta shida kwenye ile meli, hata walipogundua ni yeye, ikabidi atupwe baharini. Samaki akamwaya akammeza. Nao nisikilize, huyu ni Mungu anayetenda mambo magumu. Akiwa tumboni mwa samaki, ukisoma katika Yona sura ya 2 mstari wa kwanza, anasema ndipo Yona akamwomba Bwana akiwa tumboni mwa samaki, akiwa katika tatizo akamwomba Bwana. Anasema Mungu wake akiwa katika tumbo la yule samaki. Nao nisikilize, Mungu anatenda mambo magumu. Ukisoma mstari wa 10, Mungu akasema na samaki. And then anasema Bwana akasema na yule samaki, naye samaki akamtapika Yona pwani. Mungu aliyesema na samaki, na samaki akamtapika kwenye pwani, mahali alikokuwa anahitajika. Yule Mungu hajabadilika bado, ni yule yule jana, leo na hata milele. Ninaona akiongea na changamoto zako zikikuachia siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu anayetenda mambo magumu akaongea na samaki. Yona akiwa katika tatizo akaanza kumlingana Bwana. Ukiwa katika tatizo usiogope kuomba. Kwa nini? Mungu ni Mungu anayetenda mambo magumu. Aliyemtapisha yule samaki Yona atatapisha kilichokumeza katika jina la Yesu Kristo. Nimalize. Ona Mariamu, Mungu anayetenda mambo magumu. Malaika akamjilia akamwambia, hey, unaenda kupata mtoto. Rabo shaka talaba. Binti huyu hajamjua mwanamume yeyote, lakini akaambiwa, hey, unaenda kupata mtoto. Mariamu akalipokea lile neno, akasema, iwe kwangu Bwana kama ulivyosema. Na unisikilize, Mungu atendaye mambo magumu. Ghafla huyu mwanamke akaconceive, akapata mimba na kisha akamzaa mwana bila mwanamume. Tunamzungumzia Mungu anayeweza kufanya mambo magumu. Ninataka ujue leo, hata kama amekuambia mume wako hana nguvu za kiume za kuzalisha, mimi ninamjua Mungu anayeweza kufanya mambo magumu. Aliweza kumzalisha mwanamke bila mtoto, japo haiwezekani leo, alifanya maalum, lakini inatuonyesha uwezo wa Mungu alionao, na bado hajabadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Atakwenda kutenda kwako katika jina la Yesu Kristo. Nakumbuka binti yangu mmoja, baada ya kuteseka kwa muda mrefu kwa sababu ya uzazi, akaja kwangu akilia, ameenda hospitali moja, Ameambiwa ya kwamba ana mayai machache, hivyo basi hawezi kushika mimba. Aliponiambia, baba, nimeambiwa, analia mbele yangu, nina mayai machache, nikacheka. Akashangaa, kwa nini baba anacheka? Nikamwambia, mwanangu, nilidhani utaniambia hauna mayai kabisa. Nikasema mtoto hahitaji mayai matatu wala zaidi ya yai moja. Mtoto anahitaji yai moja tu kuingia. Na kama amekuambia una mayai machache, basi utapata watoto kwa urahisi tu. Nikatamka neno katika maisha yake. Leo ninavyokuzungumzia leo, ana watoto watatu. Mungu baada ya mimi kusema naye, imani yake ikainuka, na muda sio mrefu akapata ujauzito. Leo ana watoto watatu. In fact, kuna kipindi amesimama madhabahuni akaniambia, baba, imetosha. Kwa nini watoto walifuliliza? Kwa nini? Mungu anayetenda mambo magumu yuko hai na bado anatenda leo. Ninakwenda kukuombea, na kabla sijakuombea nataka ujue hili. Huyu Mungu anayetenda mambo makubwa, anatenda mambo makubwa kwa yeye aaminiye. Hatendi mambo makubwa kwa mtu yeyote. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 23, kabla sijakuombea nataka ulipokee hili neno. Marko 9:23 anasema, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Ukiweza kuamini, ukiweza kuamini, yote yawezekana kwake aaminiye. Ndugu mtazamaji, nataka ujue ya kwamba haijalishi tatizo ulilo nalo, kama utaamini huyu Mungu anayetenda makubwa, haijalishi tatizo lako, ninaona Bwana akikutendea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kutangazia leo yale yaliyoshindikana yanakwenda kuwezekana katika maisha yako leo. Nao tunaendelea na mfungo wa siku 100, rabos katayagado, siku 100. Na katika mfungo huu Mungu amekusudia kufanya mambo mazito, na tayari tumeona Bwana akitenda mambo mazito. Ninakupa nafasi kabla sijakuombea wewe ambaye unahitaji kuokoka, ukaweze kutuma mambo mawili ambayo unajua haya yamekushinda, unahitaji tu Mungu. Ninakupa fursa hii. Tunaendelea na maombi. Maombi yanaendelea kuomba masaa 24. Watu wanaomba kwa mfululizo haya maombi kwa siku 100. Tunakaribia siku 50. Nataka ujue Mungu anayetenda miujiza yuko kazini, na tumeamua kubeba mizigo ya wengi wa kwako kiwemo. Ninakupa nafasi utume maombi mawili katika mfungo huu wa Efatha kupitia hizo namba unazoziona pale, na nitakuombea wewe. Unachohitaji kufanya ni kuamini tu, na huyu Mungu anayeweza kufanya mambo magumu ambayo umekuwa ukisikia kupitia kipindi hiki, ninaona akitenda kwako katika jina la Yesu. Hatua ya kwanza, nataka umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na nitakuomba utume yale maombi kwenye hizo namba zinazotembea pale chini ya screen. Nataka unitumie yale mambo mawili mazito ambayo unajua haya ni Mungu pekee yake anaweza kufanya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe, asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Na ndugu mtazamaji, wewe uliokoka, ninaamini hapo ulipo sio mbali na wewe kuna kanisa. Naomba ujiunge na kanisa na uanze kumwabudu Bwana. Jumapili hii usikose ibada, na nisikie kwamba umeenda kanisani. Na wewe uliokoka pia, naomba unitumie tu namba, jina lako pale kwenye zile namba zinazotembea chini ya screen, ili nikaweze kukuombea udumu katika wokovu ambao Bwana amekupa siku ya leo. Nataka ujue huyu Mungu ni mtenda miujiza kwa wale walioamini. Umemwamini leo, umempokea. Nataka ujue anaenda kutenda mambo makubwa. Na tunaendelea na siku hizi 100 za mfungo, Tukiwaombea watu mbalimbali. Ninaamini ya kwamba unapotuma jina lako, nitakuombea, utadumu na Bwana atatenda mambo magumu katika maisha yako katika jina la Yesu. So fanya haraka, tuma maombi yako, na pia ili kuinua imani zaidi katika yale uliyotuma, tuma sadaka yako kujiunganisha na madhabahu ya mfungo wa siku 100. Tuma maombi yako na kisha ungana na haya madhabahu kwa kuituma sadaka yako, na sadaka yako itatumika kuwafikia wengi ambao kama wewe ulivyofikiwa leo. Na injili inapoenea kupitia sadaka yako, ninaona Mungu akikujibu kwa mambo ya kutisha katika jina la Yesu. Shuhuda ni nyingi, watu waliotuma maombi yao wakaunganisha na sadaka zao na Bwana akatenda. Fanya hivyo leo bila kuchelewa, na Mungu wangu atakutembelea. Sadaka yako itakupa sauti mbele za Bwana, na Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe uliye mgonjwa, nyosha mikono yako kuelekea skrini hii. Ninapoomba, ninaona Bwana akikutembelea, akitenda mambo makubwa katika maisha yako. Weka mkono wako mahali unaposikia maumivu na kisha elekeza mwingine kwenye skrini hii. Ninaona Bwana akitenda muujiza. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji wangu. Asante kwa miujiza ambayo umekuwa ukitenda kupitia kipindi hiki. Na leo ninamwombea huyu ambaye ameteseka kwa muda mrefu. Ninakemea maumivu ambayo yamemtesa kwa miaka, toeka kwa jina la Yesu. Ninakemea kansa, out kwa jina la Yesu. Nakemea kisukari, toka kwa jina la Yesu. Ninakemea utasa. Sikia neno la Bwana. Mwakani wakati kama huu, mama huyu atakuwa amepakata mwanaye katika jina la Yesu. Wanaotamani mapacha, ninaachilia katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki watu wako wanaoteseka na magongo ya madeni, ninawafungua leo katika jina la Yesu. Baba, waliolaaniwa, waliologwa, ninawafungua, ninawafungua kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa miujiza inayoendelea. Asante kwa shuhuda nyingi ambazo unazitenda kupitia Redeemer's Hour katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki ndugu mtazamaji, endelea kutazama Upendo TV, endelea kutazama kipindi cha Redeemer's Hour, na Mungu akubariki, akutende mema. Endelea kujiunganisha na maombi yanayoendelea. Tunaelekea siku ya 50. Jiunganishe kwa kutuma maombi yako, jiunganishe kwa kutuma sadaka yako, na Mungu wangu akubariki. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Shalom. Amen.